Kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuacha midomo wazi watu wengi sana, haswa mashabiki wa muziki na wale wa mashabiki wa celebrity huyu au superstar huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika industry hii ya music mpaka hivi sasa, na sio mwingine bali ni Zuchu ambaye of course mafanikio yake yanazidi kuyaona kila siku, namna ambavyo anazidi kukua kila siku, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiongeza tija zaidi katika industry ya music. So hii inazidi kumtengenezea mazingira bora zaidi ya yeye kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kuwa mkubwa kwa asilimia kubwa sana, lakini nje ya kuwa mkubwa katika industry hii ya muziki, basi anaendelea kuhakikisha kwamba anaongeza chachu na impact kubwa sana. That's why tunamuona anazidi kufuata zile nyayo za Diamond Platnumz kwa kuweza kupata ushauri kwa kudai kwamba Diamond Platnumz ndiye mentor wake ambaye of course amekuwa akimdirect kwenye baadhi ya vitu mbalimbali ambazo amekuwa akifanya. That's why naona amechukua tuzo ya Tanzania Music Awards katika swala la wimbo bora huu wa ambao of course umekuwa ukionekana bwana pale. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo anazidi kukua na kuendelea kuonyesha kiwango chake katika level ya hali juu sana, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen hapa katikati. So kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea na hili limeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, na wengi bwana wameweza kustajabu kwelikweli, kwa sababu Zuchu bwana ameweza kuonekana kwamba hichi ambacho kimeweza kumpata ni kama vile kinaenda kumharibia kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba ni moja kati ya artist ambaye anaongeza nguvu kubwa sana katika industry music na kufanya muziki uendelee kukua na kuongeza, naweza nikasema challenge fulani hivi kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba mtu huyu bwana ambaye si mwingine bali ni Zuchu, goma lake la mwisho kuweza kuachia, basi ameweza kuachia goma la Antena ambalo hili amefanya LG na limekuwa na beat fulani kali sana la Kinyamwezi, na ni aina ya beat ambayo limeleta impact kwelikweli katika industry na kufanya watu wengi wameanza kuvibe na kupenda namna ya ubunifu ambao ameweza kutumia Zuchu. Lakini kwa soko la ndani ni kama vile ameweza kumaliza, kwa sababu akienda kwenye stage basi wengi wanakuwa wanakaanga chips kwelikweli kwa kuweza kuimba nyimbo zake mbalimbali ambazo yeye aliweza kuzitoa. Lakini ukija kwa upande wa huko kwenye masuala ya Unyamwezi na vitu kama hivyo, tumeweza kuona kwamba impact yake bwana sio kubwa sana, lakini amekuwa akionekana katika masuala ya fashion na amekuwa akifanya vizuri sana katika kiwanda hichi pia cha fashion. Lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi wa muziki na haswa mashabiki wa muziki wa Zuchu ambaye of course amekuwa mara nyingi anatija kwelikweli na amekuwa superstar mkubwa sana mwenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course anazidi kukua kwa kasi na kuendelea kufanya bwana muziki wake uzidi kupata influence ya hali ya juu kutokana na wengi wamezidi kupenda au kupendezwa na aina ambavyo muziki wake anavyofanya, ubunifu wake anavyozidi kuongeza, lakini pia namna ambavyo amekuwa akicheza na stage yake ambayo of course ndio ambayo amezidi kumpa platform ya hali ya juu na kumfikisha katika level ambayo ni hali ya juu sana kila siku. So kumbuka kwamba superstar kama huyu bwana ni lazima awe na timu ambayo inaweza kuhakikisha au kukamilisha michongo yake ikaweza kukamilika katika wakati sahihi, especially ikiwepo timu ya madansa, ikiwepo timu ya producer, ikiwepo timu ya management yake ambayo anasimamia shows akipata iwe katika design ya namna gani na vitu hivyo, awe na stylist ambaye anamdesign na vitu hivyo, lakini pia awe na aina ya timu ambayo wanaweza kuhakikisha kwamba yeye bwana anakuwa yuko katika usalama mkubwa sana, ikimaanisha security na vitu kama hivyo. So hiyo inamwezesha superstar yote vile kufika katika level za hali juu sana. So kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na hili limeweza kushtusha idadi kubwa watu baada ya Zuchu bwana kuweza kukutwa na hichi ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi kuweza kubaki midomo wazi kwelikweli na kushindwa kuwa na majibu ambayo ni direct, haswa hawa walinzi wake ambao of course wamekuwa wakimlinda mara kadha kadha, akiweza kumuonesha ulinzi wake katika hali ya juu sana. So pindi ambapo anakuwa anaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu havieleweki, basi obviously ni kwamba kuna kitu ambacho kipo katikati hapa ambacho hichi huenda kimesababisha madhara haya yote kuweza kutokea au kuweza kuhappen kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni gumzo kwelikweli na kufanya idadi kubwa watu kuweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba wanazidi kukua kwa kasi katika industry ya music na kuendelea kufanya vizuri sana kila siku mpaka hivi sasa na kuendelea kuwa wakubwa kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa Subscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kuwa na gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na inaendelea kuwa kwa kasi zaidi kutokana na namna ambavyo mambo yanazidi kuwa happen. So Zuchu bwana ni kama vile ameweza kuonekana kwamba ameweza kuwekewa kitu ambacho kimeweza kumsababishia hatari zaidi katika ngozi yake, ambayo hii bwana direct imeweza kuonekana kwamba inaenda kumletea madhara sana hapo baadaye, kutokana na kwamba tumeweza kuona bwana kuna aina ya vidonda ambavyo vinaibuka katika sura yake ambavyo hivi vinaonekana dhahiri shahiri vimeweza kuibuka kutokana na aina ya mafuta ambayo ameweza kutumia au cosmetics ambayo ameweza kutumia, ambayo hii imeanza kuleta madhara ambayo of course ni mabaya katika ngozi na direct inaenda kumwathiri kwa namna moja nyingine na kumfanya ashindwe kuweza kudeliver kazi yake katika level hali juu sana na kufanya vitu vyake vikanyooka kwa namna moja nyingine. So hii imeweza kuibua hisia kali na changamoto kubwa sana kwa mashabiki wengine ambao wamekuwa wakimwangalia Zuchu katika industry music na kuweza kuona kama muziki wake unazidi kukua kwa kasi na kuendelea kufanya muziki wake uendelee kupokelewa katika level ya hali ya juu sana kila siku kutokana na ubunifu au creativity ambayo anazidi kuionyesha na namna ambavyo amekuwa akiweka muziki wake katika namna fulani ya kitofauti zaidi, kama hii ngoma yake ya mwisho ama ameweza kuiachia ikienda kwa jina la Antena, ambayo inaonekana ni ngoma ya kitofauti na ambayo imepokelewa katika level ya hali juu sana haswa huku mtaani, kwa sababu kila sehemu ambayo ukipita basi ni lazima iweze kuita na watu wanajua kabisa dhahiri shahiri kwamba anapita hapa Zuchu kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our YouTube channel, kwa sababu video tunazozi upload bwana lazima ziweze kufanya mambo mazuri zaidi kwa kufikishia ujumbe wako sahihi.